Tungali wachanga sana. Wadogo wetu hatujui tufanye nini, twende wapi tumpate baba kama huyo. Baba yetu alikuwa anatupenda, anatupea kila kitu ambacho tunahitaji. Ilikuwa mwaka wa 2020 ambapo baba yetu alianza kujaribiwa. Baba yetu alipotoka kule shambani, alirudi huku nyumbani na kuanza kazi zake. Baadaye siku mbili zilipita, alianza kusikia maumivu kwenye mguu. Woi, woi, baba ameenda, hutawahi kuona tena. Alijaribu kutibu mguu wake, lakini ilishindikana, ikaleta magonjwa mengi.